Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki. Ukiona kwenye maisha umefika kwenye level au kwenye hatua ambayo unahisi kama mambo hayaendi bila wewe, unahisi kama wengine hawawezi kufanikiwa bila wewe, unahisi kwamba wao wanakutegemea na hawawezi kufanya chochote bila wewe. Unapofika sehemu ukaona kwamba kuna maamuzi hayawezi kufanyika bila wewe, ndani yako unapoanza kusikia sauti za kukwambia ya kwamba usipokuwepo wewe vitu haviendi, usiposema wewe hawawezi kufanya chochote, wanakutegemea wewe kwa kila kitu, na ndani yako unaanza kuona baadhi ya vitu ambavyo unajiona kwamba wewe ni mzuri kuliko watu wengine, unaona kwamba wewe unaweza kuliko watu wengine, unaona kwamba wewe ungepewa vitu hivyo ungevifanya bora kuliko watu wengine. Naomba nikwambie, hicho ni kiburi kinaota moyoni mwako. Hiyo ni alama ya hatari ya kiburi cha uzima inaota ndani yako. Ni kitu cha kukiogopa sana, ni sumu ya kuiogopa sana, ni ukoma wa kuogopa sana kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu rehema. Kama unaona kitu kama hichi maishani mwako, attitude ya namna hiyo, fahamu kabisa tiketi ya kushuka kwako kwa kasi sana imewadia. Acha kabisa tabia hiyo, kimbia kabisa, chana hiyo tiketi ili uweze kuwa mnyenyekevu na uweze kufikia mafanikio yako. Naomba nikwambie, kiburi ni tiketi ya kushuka katika maisha yako. Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki.